Msanii Rayvanny ambayo tunamjua hivi majuzi alitangaza rasmi kutoka kwenye record label ya WCB na kuendeleza record label yake ambayo alianzisha akiwa bado chini ya WCB, yani Next Level Music. Na hapo kwenye Next Level Music Rayvanny ako na msanii mmoja ambaye amemsign ambayo kila mtu anamjua kwa jina la Mac Voice. So hivi juzi Rayvanny alikuwa ameenda kupiga show. Baada ya kumaliza show yake, wanahabari alianza kumhoji. Alipoanza kujibu maswali, mmoja kati ya wanahabari akamuuliza story kuhusu girlfriend yake ama mke ex wake ambaye tunamjua vizuri kwa jina la Paula, ambao kumekuwa na issues kwamba Paula waliachana na Rayvanny kwa sababu ya Harmonize, ama Rayvanny walidate na Paula kwa sababu ya kujaribu kuonyeshana ubabe wao katikati ya Harmonize na Rayvanny. So Harmonize alimkatia mke, yani mama ya Paula, kwa sababu Rayvanny alikuwa na date Paula. Sijui what's happening there, sijui shida ilikuwa gani, lakini sasa hivi Harmonize wana date na mamake Paula. Hiyo ndio ukweli mtupu yenye iko, na kuna tetesi kwamba Harmonize ana date both mother and daughter, which we don't know where the truth is. So Harmonize alipoulizwa kuhusu ex wake Paula, alikasirika na kukataa kujibu maswali na kuweka bodyguards wakakinga wanahabari, na akatoka akaingia kwenye gari na kuondoka. So what do you think? Rayvanny ni nini hii imemkasirisha sana kuhusu Paula yenye imefanya hata hataki kuzungumzia jina lake ama wala hataki kumsikia? What do you think about that relationship? Niachie kwenye comment section. Till the next time. Ni Jack Blue Africa.